Wana wa Asaf ni watu ambao walikuwa wametengwa kwa ajili ya kazi hiyo ya kumsifu Mungu na kuwaongoza wengine kumsifu Mungu. Sasa wakati walipokuwa wakimtafuta Mungu kwa maelekezo ya Yehoshafati, ndiyo huyu Yahazieli anasimama katikati pale, anaanza kunena katika Bwana. Ananena katika Bwana. Ananena nini? Ananena mambo ambayo Mungu amesema kwa ajili yao. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe jambo hapa kwamba unapojitoa kumtafuta Bwana kwa ajili ya hali ulionayo, Mungu huwa anasema na wewe kwa ajili ya hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwekeza ukasema kwa sababu ya jambo hili ninalolipitia au kwa sababu ya hitaji hili nililonalo, nataka nimtafute Bwana. Bwana hawezi kukaa kimya, lazima aseme. Ndio kitu kilichotokea wale watu walipoamua wao kumtafuta Mungu kwa sababu ya vita iliyoko mbele yao, ndiyo Mungu anasema. Anasema nini? Anachokisema kipo katika mstari ule wa 17. Bwana anasema kupitia huyu mtu anaitwa Yahazieli. Anasema hamtahitaji kupigana vita. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkaone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maneno ambayo Mungu anazungumza. Na unajua Mungu anazungumza kupitia huyu mtu kwamba alishukiwa na roho ya Bwana, ndiyo akaanza kutabiri. Akaanza kutabiri kwamba hamtahitaji kupigana vita. Maana yake ni nini? Bwana atawapigania ninyi. Haleluya. Na sisi kwa sababu tunamtafuta Bwana, ndugu zangu, Bwana lazima atupiganie. Hatuna haja ya kuogopa kupita kiasi. Wazungu wanasema as long as tunamwamini Mungu. Kwamba kwa sababu tunamwamini Mungu, kwa sababu tunamtafuta Mungu, kwa sababu tunampenda Mungu, kwa sababu tupo kwa ajili ya Mungu, hatuhitaji kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana atatupigania. Ni kweli kwamba katika maisha yetu tunapigana na vitu vingi sana, vitu vingi tunavyopigana navyo. Tunapigana na adui katika ulimwengu wa roho, lakini bado tunapigana na maisha, tunapigana na vitu vingi. Lakini adui yetu mkubwa zaidi ni Ibilisi. Lakini pamoja na mambo hayo, Bwana ndiye ambaye atatupigania. Si kwa sababu ya uwezo wetu, si kwa sababu ya nguvu zetu, si kwa sababu ya ujanja wetu, si kwa sababu ya vile tunavyoweza kupambana, lakini kwa sababu Bwana yuko pale kwa ajili ya kutupigania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yahazieli anatabiri, anawaambia wana wa Yuda pamoja na Israeli pamoja na mfalme Yehoshafat kama kiongozi wao kwamba ninyi hamuhitaji kupigana vita. You are not going to fight. Kwamba hamtaenda kupigana, hamuendi kupigana ninyi. Anachoambia, anawaambia jipangeni. Jipangeni, simameni. Kisha anasema mkaone wokovu wa Bwana. Tafsiri yake nyingine, mkaone Bwana atakavyowapigania. Haleluya. Jambo hilo ndilo lililotokea kwa sababu ile kesho ambayo Mungu alizungumza nao ilipowadia ile kesho, kitu kilichofanyika ni kitu cha ajabu, haijawahi kutokea. Kwamba jeshi wamejipanga jeshi wale, lile jeshi limejipanga vizuri, linasema tunaenda kumwangamiza Yehoshafati. Tena wao wako mlimani, wanaangalia wenzao chini, wamejipanga vizuri, silaha wanazo na kila kitu, na mali pia wanazo.
Tena mali nyingi wanazo. Bwana yeye amekwisha kuahidi kwamba atalipigania taifa lake, atawapigania watu wake. Sasa ile kesho ilipofika, wale watu tayari wamejipanga. Biblia inasema kitu ambacho Mungu alifanya ni cha ajabu. Wale watu wakaanza kupigana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana anawapigania wale watu, kwamba wale watu, lile jeshi waliokuwa wamejipanga kupigana na watu wa Yuda pamoja na Yerusalemu na mfalme wao Yehoshafati, wakaanza kupigana wao kwa wao. Mwenye panga anaenda anakata shingo ya mwenzake, mwenye mkuki anamchoma mwenzake, mwenye silaha hiyo yote anapiga mwenzake. Wale watu wakashambuliana, wakashambuliana, wakapigana, ikawa ni vita kabisa, kana kwamba wanapigana na Yuda. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakapigana kana kwamba wanapigana na adui, lakini kumbe wanapigana wao kwa wao. Kibao kimegeuka. Kibao kimegeuka. Ukienda kusoma mstari ya chini huku, unaona kibao kimegeuka, wanaanza kupigana wao kwa wao. Walipigana, walipigana, walipigana mpaka kufika asubuhi. Haya. Kufika asubuhi, jeshi lote lililokuwa kubwa limemalizika. Hakuna tena mtu aliye kinyume cha Yuda na Yerusalemu. Maadui wote wameteketea, wamepigana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, njia za Mungu si kama njia zetu. Vile ambavyo Mungu anafanya si kama vile ambavyo sisi tunaweza kufanya. Mungu anatumia njia za kwake mwenyewe. Mungu anatumia njia ambazo sisi hatuwezi kuzichunguza. Hakuna ambaye angejua kwamba Yehoshafati na watu wake watashinda ile vita. Kwanza hata wao walikuwa hawaoni mpaka pale Mungu alipowaambia msiogope, hamtahitaji kupigana vita. Lakini pamoja na hayo hawakujua itakuwaje. Hawakujua kabisa itakuwaje. Lakini wakati ulipofika ndio Mungu alipigana kwa niaba yao. Bwana akawapigania. Siku ya kesho yake iliyofuata haikuwa siku ya wao kwenda kupigana, bali ilikuwa ni siku ya kwenda kuteka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchukua mali, kuteka nyara tafsiri yake ni kuchukua mali za rafiki yako au kuchukua za adui yako. Kuchukua mali za adui yako ndio kuteka nyara. Kuteka nyara ni kuchukua mali iliyokuwa ya adui yako inakuwa ya kwako. Hapo ndio kusema umeteka nyara. Kwa hiyo Yuda pamoja na Yerusalemu walienda siku yake iliyofuata kwenda kuteka nyara.